Unanufaika Uislamu kwa kuwepo kwake. Walladhi khabutha, lakini ardhi khabithi, ardhi mbaya ni kinyume na ardhi nzuri. Ardhi mbaya yani ni mtu mbaya aliyekuwa hana imani, sio muumini. La yakhruju illa nakida, haoteshi isipokuwa vitu vibaya vibaya. Ndio ile ardhi labda unaota mvinje, utakuta pana mdimu kidogo umejitokeza, kwa tabu unakuwa, lakini utafika uzae ndimu, kama vile vitu walivyopewa watu wa Sabai. Laqad kana lisabain fi maskanihim aya, Allah ametupigia mfano kwenye suratu Sabai. Mji wa Sabai inatosha kuwa ni ishara kwenu, ni alama kwenu nyie mnaosimliwa. Huu mji ulikuwa una ardhi nzuri, ardhi ambayo inaotesha miti na mimea, mji wenye ardhi ya kilimo haswa. Jannatani an yaminin wa shimali, tuliofanyia mashamba mawili mawili, kulia ya nchi na kushoto, mashariki yake mpaka magharibi yake, kusini mpaka kaskazi. Walikuwa na very fertile land, ardhi yenye rutuba nzuri, ardhi ya kilimo. Allah akawaambia kwa lugha ya vitendo, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki za Mola wenu halafu muonyeshe shukurani, mumshukuru aliyewaruzuku neema hizi. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, angalieni mji wenu mzuri na Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Hata mkijisikia mmemkosea, jirekebisheni, atawasamehe. Wameneemeshwa na kwa lugha ya vitendo, lisanul hali, Allah akawaambia kulu min rizqi rabbikum, enyi waja wangu kuleni katika riziki za Mola wenu, washkuru lahu, baada ya kula mkeshashiba mshukuruni aliyewaneemesha. Hebu angalieni, baldatun tayyibatun, ardhi yenu nzuri hii, mmefanyiwa ardhi nzuri. Wa rabbun ghafurun, na Mola wenu ni mwenye kusamehe. Mnakosea, lakini jirekebisheni, atawasamehe. Lakini watu hao kama ilivyo desturi ya binadamu, akineemeshwa neema humfanya awe na batara. Faaradu, wakapuuza malengo ya kuneemeshwa kwao, wakakufuru baada ya neema zile, hawakushukuru. Allah anasema na yeye akawatia adabu. Fabaddalnahum bijannatayhim jannataini, adabu waliopewa watu wa Saba walibadilishiwa ile ardhi yao, baada ya kuwa yenye rutuba na inaota miti yenye maana, Allah akaondoa rutuba na miti ikafa, ardhi sasa ikawa mbaya. Yaani kitendo cha kubadilisha ardhi ni mara moja tu, sina huwika kwa maji, we inyime maji tu, ardhi yao ikabadilika. Na vinavyoota juu ya ardhi vile vilivyokuwa vinaota kwenye ardhi nzuri vikatoweka, vikaja vitu vinavyohimili kwenye ardhi mbaya. Badalnahum bijannataihim, tuliwabadilishia yale mashamba yao ya aina nzuri nzuri, bijannataini, tukaleta mengine badala yake. Hii shamba nyingine zilizokuja baada ya nzuri, dhawatai ukulin khamti, ardhi yao ilikuwa ina vyakula vikali vikali, ndimu, malimau ndo alikuwa yanaota hapo. Hawapati embe, hawapati nanasi, hawapati chochote kizuri. Ukulin khamtin, tuliwabadilishia mashamba yao, ardhi yao ikawa inaotesha miti ya vitu vikali vikali, labda mbirimbi inakubali, maana inastahimili kidogo ukame, mbirimbi, malimau, ndimu na vitu vingine kama hivyo. Wa aslin, na vitu vya miba miba, miti ambayo ina miba na matunda yake sio mazuri sana kwa afya ya watu. Wa shay'in min sidrin qalil, na vitu kama mikunazi ya kutupia tupia michache michache. Walikuwa wana ardhi na kila aina ya mazao.
Ikabadilishwa, mazao mengine yakaja badala yale ya kwanza. Dhalika jazainahum bima kafaru, tuliwalipa malipo hayo kwa sababu ya kukufuru kwao, walituudhi. Wa hal nujazi illa alkafur, mnafikiri kuna tunayemlipa malipo kama hayo kama si kafiri? Kakufuru na sisi tunamlipa malipo ya kufuru yake. Wa hal nujazi illa alkafur, tunamlipa mtu malipo ya aina hayo kama si kafiri? Kwa hiyo ardhi hubadilika, inaweza ikawa nzuri na hiyo hiyo inaweza ikawa mbaya. Walbaladu tayyibu, na ardhi nzuri, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, hutoa miti na mimea yake kwa idhni ya Mola wake. Walladhi khabutha, na ardhi mbaya, la yakhruju, haioteshi chochote, illa nakida, isipokuwa vitu vibaya vibaya tu, wala havina manufaa mazuri kwa watu. Wal ardu, na hii ardhi, idha kanat khabithatan, inapokuwa ni ardhi mbaya, khabithata turba, udongo wake mbaya, kalharra, kama udongo ambao uko kwenye joto jingi, ardhi ya joto, au sabkha, au ardhi itakuwa ni ya jiwe, yani hapo hapana uhai wa mti. La yakhruju nabata fiha, haitoi miti ardhi kama hiyo, illa biusrin, isipokuwa kwa ugumu, miti inaota kwa shida, wa mashaka na mashaka, wa qalilan, na inakuwa ni kidogo. La khaira fihi, mazao ya miti hiyo yanakuwa si mazao mazuri, na ardhi yenyewe kwa watu wanaoishi hapo inakuwa si ardhi yenye kheri kwao. Kwa hiyo muumba ndo yule yule, akikupeni neema mkaikufuru, anaweza akakubadilishieni akakuleteni kinyume chake. Wa hadha mathalun, na huu mfano wa ardhi mbaya pia ni mfano lilkafiri, wa mtu kafiri. Mfano wa ardhi nzuri Allah ameupiga kwa watu wema waumini, na mfano wa ardhi mbaya ni mtu kafiri. Moyo wa mumin unanufaika na mawaidha, kafiri hasikii mawaidha, kwa hiyo moyo wake hauhuiki. Mumin moyo wake unahuika, kipo cha kuuhuisha moyo na anajua kukitumia huyo mwenyewe, lakini kafir moyo wake hauhuiki, kipo cha kuhuisha, lakini mwenyewe huwa hataki au hajui namna gani au huishe moyo wake. Hadha mathalun lilkafiri, huu ni mfano wa kafiri, alladhi la yantafiu bilmawaidha, ambaye hanufaiki kwa mawaidha. Toa mawaidha yako yote, yeye hapati manufaa. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, hadha mathalun darabahu Allahu lilmu'mini walkafir, huu ni mfano kwenye aya hii Allah ameupiga kwa mu'min na kafir. Falmu'minu tayyibu, mu'min ndo ile ardhi nzuri, mu'min ni mtu mzuri. Wa amaluhu tayyibun, na amali yake inakuwa ni nzuri. Kal ardhi tayyibati, kama ardhi nzuri, thamaruha tayyib, na matunda yake yanakuwa mazuri. Walkafiru khabithun, na kafiri ni mtu khabithi. Wa amaluhu khabith, na amali zake zinakuwa ni mbaya vile vile. Kal ardhi alkhabisa, kama ardhi mbaya, au sakhta asabkha, ardhi mbaya mbovu. Almaliha, ambayo labda udongo wake una chumvi chumvi, hauruhusu miti kukua. La yantafiu biha, huyu kafiri hanufaiki na moyo wake ambao hauna elementi za imani. Ni mfano Allah amepiga. Aya imemaliziwa hivi, kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yashkurun, aya zetu tunazisarifu kama hivi kwa wale watu wenye shukurani, wanafahamu na wakifahamu ile shukurani yao inaonyesha jinsi wanavyonufaika na mawaidha haya. Kama darabna hadha almathala, kama tulivyopiga mfano huu, kadhalika nubayinu, hivi ndivyo tunavyochanganua tunavyofafanua. Wujuha alhujaji, tunafafanua tunachanganyua namna mbalimbali za ujengaji hoja, tunajenga hoja. Wanukariruha ayatan baada aya, na kwenye kitabu chetu Tunakariri hoja zetu aya baada ya aya, wa hujjatan baada hujjatin, tunatoa hoja baada ya hoja. Liqaumin yashkurun, dalili zetu hizi na mchanganuo wa aya na hoja tunazojenga zinakuwa na manufaa kwa watu wenye shukurani, watu waelekevu, wenye nyoyo zilizo hai. Liqaumin yashkuruna Allah ala ni'amihi, wananufaika na mchanganuo wa aya kama hizi watu ambao wanamshukuru Allah wanaponeemeshwa. Wakipewa neema za Allah, wao waumini wanalipa shukurani, hawakufuru neema. Kwa hiyo hii mifano inakuwa inawajenga waumini, wanapata manufaa. Wa innama khussa shakirin bidhikri, aya hii imemalizia kwa kuwataja watu wenye shukurani, liqaumin yashkurun. Kwa nini wakatajwa wenye kushukuru? Liannahum muntafiuna bisimai lquran, wenye shukurani ndio wale watu ambao huwa wananufaika baada ya kuisikiliza Qurani. La, leo nimepata kitu kipya nilikuwa sijui hivi. Sasa baada ya kujua, basi shukurani yake kile alichokijua anakitia kwenye matumizi, anaboreka. Mwenye shukurani ndiye anayenufaika. Kushukuru neema ni kule kuzitumia, kuzifanyia kazi. Ukizitelekeza kama hujaambiwa kitu, wewe hushukuru. Umepewa kitu kizuri lakini huna haja nacho. Kama chizi tu kapewa pesa kazichana, hajui thamani ya pesa. Kwa hiyo na wewe unapewa kitu cha maana yako mwenyewe, kwa sababu hujui thamani yake, unakiacha kama kilivyo. Lakini mwenye shukurani ananufaika sana na vitu kama hivi, kwa sababu hujua thamani yake. Kwa hiyo huvifanyia kazi akapata manufaa ya ile thamani. Qala al-Ulusi, mwanachuoni Ulusi amesema, kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun, kama hivi tunazisarifu aya zetu kwa watu wenye kushukuru. Ulusi kasema hivi, mithla hadha tasrifa, udadavuaji wa aya kama huu, tasrifi kama hii tunayoifanya, albadia, ambayo ni very wonderful, nzuri. Nuraddidu alayati, tunazikariri, tunazirejea rejea aya adalati ala alqudrati albahira, zinazoonyesha dalili za uwezo wa wazi wa Allah. Wanukariruha, tunazikariri aya kama hizi, liqaumin yashkuruna ni'ama Allahi ta'ala, kwa watu wenye tabia ya kuzishukuru neema za Allah mtukufu. Washukruha, na kuzishukuru neema za Allah, bitafakuri wali'tibari biha, ni kwa kuzitia akilini tukazizingatia. Baada ya kuzingatia tunapata mawaidha, tunaboresha maisha yetu ya miamala ya kiibada. Hiyo ndo maana yake. Kwa leo inshallah tufikie hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Tumeishia kwenye aya 58, narudia tena mara moja kama ada.
Hebu Sheikh. Kishakuja maiti. Kuna maiti kishakuja, naona kama tumepita na tusi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, hakika ya Mola wenu mlezi ni Allah ambaye ndiye aliyeumba mbingu na hii ardhi. Fi sittati ayami, na ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, alafu akastawi kiutawala katika arshi yake. Yughshi al-laila an-nahara, huufunika usiku kwa mchana. Yatlubuhu hathitha, huo mchana huwa unautafuta usiku, baada ya kumaliza zamu yake muda wake unaingia wenyewe, na usiku unaufuata mchana, ukimaliza muda wake unaingia usiku. Washamsa walqamara, pia Allah huyu ndiye aliyeumba jua na mwezi, wanujuma na nyota. Viumbe hivi jua, mwezi na nyota, musakharatin bi amri, vimetiishwa kwa amri ya Allah, vinafuata utaratibu vilivyopangiwa.
Havigomi. Kama vingekuwa ni viumbe vya kugoma, vingefanya kama tunavyofanya sisi binadamu, kusema nimechoka, Mungu mwenyewe anajua leo nilivyochoka, nalala kwanza, siswali. Sasa jua jinalo lingesema mwendo huu soisha, naenda mpaka lini jamani, acha nipumzike kwanza. Mambo yote yangevurugika duniani. Kwa hivyo vitu vinaambiwa musakharatin, vimetiishwa, vinafuata utaratibu. Ala lahul khalqu wal amru, Allah aliyeumba hivyo, yeye ndiye muumbaji na ndiye aliyemiliki jambo la kusimamia alivyoviumba. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah mola mlezi wa walimwengu. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, muombeni au muabuduni mola wenu kwa unyenyekevu na kimya kimya, kwa siri. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah hawapendi watu wenye kuchupa mipaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa Allah keshakutengenezeeni, kaifanya ardhi yenu njema, nyinyi ndo mnafanya uharibifu sasa. Waduuhu khawfan wa tamaa, muombeni au muabuduni mola wenu mkiwa mna mchanganyiko wa hofu na tamaa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika ya rehma ya Allah iko karibu na watu wema. Wa huwa alladhi, na Allah ndiye ambaye yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, anazipeleka pepo zikawa ni bishara mbele ya rehema zake. Hata idha aqallat sahaba, mpaka pepo hizi huwa zinabeba mawingu thiqala, mazito. Sukunahu libaladin mayitin, tunayachunga mawingu haya tukayaelekeza kwenye ardhi iliyokufa. Fa anzalna bihi almaa, tunateremsha maji kutoka kwenye mawingu haya. Fa akhrajna bihi min kulli thamarati, na tunaotesha kwa maji yanayoteremka kwenye mawingu kila aina ya matunda. Kadhalika nukhrijul mauta, kama hivyo ndivyo tutakavyowatoa waliokufa, tutakavyowafufua wafu. La'allakum tadhakkarun, labda mkipigiwa mifano kama hii mutapata mazingatio, mtaelewa. Walbaladu tayyibu, na ardhi nzuri, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, huwa inatoa mazao yake kwa idhini ya Mola wake. Walladhi khabutha, na ardhi ambayo ni mbaya, la yakhruju, haioteshi chochote, illa nakida, isipokuwa vitu vibaya vibaya tu. Ardhi mbaya itatoa vitu vibaya, ardhi nzuri itatoa vitu vizuri. Kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yashkurun, namna hivi ndivyo tunavyozisarifu aya kwa watu wenye kushukuru. Allahumma ja'alna minashakirin. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahma bifadlika ya latif. Wa'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.